Hawa wanatoka katika kampuni ambayo inaitwa Psearch kutoka kule China, ambao wanafanya kazi kwa niaba ya kampuni ambayo ni search engine inaitwa kampuni ambayo inaitwa Baidu, ambayo ni ya mtandao kama wa Google kule Marekani, lakini kwa upande wa China mtandao mkubwa sana ambao ni search engine inaitwa Baidu. Kwa hiyo hawa wanakuja hapa nchini kama timu ambayo inakuja kufanya survey ya kuja kutengeneza mradi kwa maana ya kupiga picha, ya kuja kutazama documentation za kuweza kuitangaza nchi yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo utalii, utamaduni, chakula cha Watanzania, ili basi vivutio hivi katika maeneo watakayotembelea pamoja na chakula pamoja na utamaduni waweze kuvitangaza katika mtandao huu ambao una zaidi ya watazamaji milioni 700 kule nchini China wa Baidu. Tumefanya kazi kwa kushirikiana na ofisi ya ubalozi kule China. Tunamshukuru sana Balozi Kairuki, amekuwa bega kwa bega na sisi bodi ya utalii katika kufanikisha kuliteka soko la China na kufanikisha ziara mbalimbali ikiwemo ziara ya ndugu zetu hawa wa Psearch wakiwa wanashirikiana na kampuni ya Baidu kuja hapa nchini kwa ajili ya kutazama namna gani na katika maeneo gani ambayo watakuja kufanya huo mradi. Watapata fursa ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, mamlaka ya bonde la Ngorongoro, lakini vile vile watapata fursa ya kutembelea Zanzibar, watapata vile vile fursa ya kutembelea Bagamoyo ili kuweza kujionea maeneo hayo ya vituo vya utalii na hivyo vituo vya utalii tulivyonavyo pamoja na vyakula vya mbalimbali tulivyonavyo kama vya Kitanzania na utamaduni wetu kwa ujumla. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ndio baadaye sasa ni maeneo watakuja kufanya hiyo documentation kwa maana ya filming, ili waweze kuweka hiyo documentation na filming vivutio vyote hivyo katika mtandao huo, waweze ndugu zetu wa China kusoma na kupata taarifa na kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwa kutumia ndugu zetu hawa wa Baidu tutapata fursa ya kupata wageni wengi zaidi na taarifa zetu kuwafikia wananchi wengi sana wa China, na hivyo basi kuweza kupata watalii wengi sana kutoka katika soko hili la China. Ikumbuke kwamba China ni nchi pekee duniani ambayo inatoa watalii wengi sana wanaotembelea mataifa mbalimbali duniani kwa maana ya outbound, ndio nchi inayoongoza. Kwa hiyo kwa sisi kuliteka soko hili, tuna imani kabisa kwamba tutaweza kuwa na idadi kubwa sana ya watalii na hivyo kuliingizia taifa pato kubwa sana katika sekta ya utalii.
I think maybe in Chinese people's eyes, they just know the wild animals in Tanzania. But I think this travel won't let the Chinese people know Tanzania is not only wild animals. They have the sunshine, the beach, and a very good cultural history. It's the purpose we come here. And I think maybe many Chinese people don't know this. Invite 6 key opinion leaders in China from 2.2 millions content producers in Baidu platform. And they will create unique contents in Tanzania. Yeah, maybe like articles and videos.
Na hii ni mara yangu ya 7 kuja hapa Tanzania. Mwaka jana mimi nilikuwa visiting scholar kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niliwahi kuwasiliana na Profesa Mulokozi na nilikaa Tanzania kwa muda wa miezi 8 mwaka jana. Na mara hii nikiwa mkalimani wa Kiswahili, mimi nafurahi sana. Tanzania ina mandhari nzuri sana na wanyama wa aina mbalimbali na watu ni wakarimu sana. Pengine kila mwaka mimi nitakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kununua vitu vya Kiswahili, kuongea na wenyeji ili kuzoea Kiswahili na kufanya mawasiliano katika baina ya China na Tanzania. Napenda kusema kwamba urafiki udumu katika China na Tanzania.